J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Nakuuliza, hajapewa haki yake, msimu ujao atafanya vizuri?
Watafanya vizuri, mbona nyie mmefanya vizuri, mmeingia finali.
Nakuuliza, umenielewa?
Nakuelewa vizuri sana UCHEBE.
Hivyo ni vyanzo vingine vya mapato. Hizo ni ada za wanachama, zimelea wachezaji, zimetoa ada ya wanachama huko TFF au BMT kule, umenielewa? Sasa leo hii anafika mtu, haya, leo tunadai tungeshiriki fainali ya sasa hivi, nayo wasitulipe. Hivi unaonaje? Ujue kwamba kila game ina bonus pia kwa wachezaji, kila game ina bonus.
Na bonus.
Alafu unapoteza fedha kwenye kitu ambacho return yake ni zero. Inakuja na kuuliza,
Hivi unajua nyie mmechukua mara tangu yani mmechukua mara tatu mfululizo hii.
tumebeba mara tatu mfululizo.
Katika hizo mara tatu mfululizo mmenyimwa tu moja. Zingine zote mmepewa. Sasa hiyo ni mistake tu kazini.
Mistake kivipi? CRDB hawajaingiza hela? CRDB wamekopa shirikisho?
Hujajua sasa hapo.
Nakuuliza, CRDB wamekopa shirikisho?
Yawezekana. Yawezekana.
Basi CRDB wamesimama kudhibitisha kwamba hela walishaingizia nini? Shirikisho. Kwa nini? Kwa nini klabu unasimama kudai? Maana sisi tunamdai shirikisho la mpira ambayo ni TFF, ndio msimamizi wa haya mashindano.
CRDB wao wameshalipa, walishatoa hata.
Walishaingiza hela. Umenielewa? Kwenye shirikisho yetu. Wakati wanasaini mkataba wakaingiza mzigo. Sasa shirikisho waje watuambie. Ndio maana mimi ninavyowaambia kuna madudu. Kuna madudu. Wa Tanzania tusiendelee kuyalea. Au wadau wa mpira tusiendelee kuyalea. Tuyaondoe, waje viongozi wengine kwa faida ya mpira wetu. Kwa faida ya mpira wetu. Tusipolifanya hili haitakuja kukaa sawa.
UCHEBE, turudi hapa. Mara baada ya Ally Kamwe jana kusema kwamba kuna mmoja ya kiongozi wa serikali alipiga simu ili geti lisifunguliwe. Mara baada ya kusikia ile taarifa, binafsi kama shabiki wewe ulijisikiaje na una lipi la kuzungumza?
Mimi nataka niseme kwamba kitu kimoja. Unajua watu lazima tutambue msimamizi wa ule uwanja ni nani?
Si meneja.
Ngoja. Msimamizi wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni nani?
Msimamizi wa yani kivipi? Mmiliki, msimamizi, msimamizi ni meneja.
Haya, tuanze. Mmiliki ni nani?
Serikali
Anayeendesha shughuli zote za ule uwanja ni nani?
ni meneja.
Meneja anachaguliwa na nani? Au anatoka wapi? Anatoka Yanga au Simba?
Anachaguliwa na wenye uwanja.
Ambao ni nani?
Serikali.
Serikali. Yanga na mamlaka gani na ule uwanja?
Hamna mamlaka, mna ukodi huo. Hamna mamlaka yote.
Haya. Yanga yeye anachotakiwa kutoa tu taarifa. Machi 8 nitakuwa na mchezo kwenye huo uwanja. Nafanya booking, mimi nitakuwa mwenyeji. Lakini Machi 7 Simba alitoa taarifa kwa meneja wa uwanja kama anaenda kufanya mazoezi.
Pengine walitoa.
Taarifa ya bodi ya ligi ilisemaje?
Hawakutoa taarifa.
Hakutoa taarifa. Maana nani mwenye makosa? Nani mwenye makosa?
Hapo mwenye makosa? Wewe unahisi na? Unavyodhani hapo ni nani atakuwa?
Na kuuliza swali la rahisi. Machi 8 Yanga alikuwa mwenyeji acheze na Simba. Ingefika Machi 8 meneja uwanja anasema sina taarifa ya mchezo huu Benjamin Mkapa. Nani alingekuwa na makosa?
Mwenye makosa hapo? Tumtafuta sasa mimi na wewe, nani mwenye makosa hapo?
Chris, nitaacha mimi. Umenielewa? Machi 8 imefika. Yanga na Simba akacheze pale. Mwenyeji wa mchezo ni nani?
Yanga.
Aliyetambulisha uwanja wa Benjamin Mkapa ni nani?
Yanga.
Sasa inafika Machi 8, meneja uwanja anasema sina taarifa ya huu mchezo hapa.
Nani alaumiwe?
Ana taarifa ya mchezo?
Ya kwamba mchezo ule unafanyika Benjamin Mkapa. Nani ilitakiwa alaumiwe?
Yanga.
Umenielewa? Kwa Machi 7 nani alikuwa na makosa?
Kwa hiyo tuseme ni Yanga alikuwa makosa.
Simba. Unaficha nini? Simba alitoa taarifa kwa meneja uwanja. Alitoa taarifa.
Sasa huyu aliyepiga
Sikiliza, unavyoenda nyumbani kwa mtu lazima utoe taarifa, mimi leo au kesho nakuwa mgeni wako, ili mimi niandae mazingira aidha kulala wewe, ya chakula, budget ongezeke. Umenielewa? Ndio utaratibu. Simba alitoa taarifa kwa nani? Kikao cha mwisho MCA, Simba kuongelea hilo. Uongo kweli? Taarifa ilitoka bodi ya ligi. Haya, Simba kutoa taarifa kwa mwenyeji wa uwanja, mwenyeji wa mchezo ambaye ni Yanga. Unaficha ficha nini? Haya, leo tunakuja kusema swala la kiongozi mkubwa alipiga simu. Nani anayehusika na kusimamia michezo? Anayejua sheria zote za michezo ni nani?
anajua
Au kutafsiri kanuni za bodi ya ligi ni nani?
sio wahusika.
Wahusika kina nani?
Wasimamizi. Kuna wasimamizi wa ligi.
Wasimamizi ni nani na nani?
Kuna makatibu kina Kidau, kina Ndimbo, kina Kasongo, kuna rais wa TFF, kuna huyu Wallace Karia, wengi wanahusika.
Sikiliza, anayehusika na masuala ya michezo yote ya ligi kuu, shirikisho, si ngao ya jamii, ni bodi ya ligi TFF pamoja na bodi ya TFF na bodi ya ligi. Umenielewa? Sasa leo tunavyokuja kusema kuna mtu alipiga simu kiongozi mkubwa kuahirisha mechi. Yeye alikuwa na mamlaka gani kwenye kuvunja sheria na kanuni tulizojiwekea? Yeye ndio mwendesha michezo? Yeye ndio bodi ya ligi? Yeye ndio TFF?
Wewe jua. Wewe jua.
Wazijua vipi? Wewe niambie hapa. Wewe nimekupa Chris. Wewe hii mic sasa hivi iko chini ya nani?
Ipo chini yangu mimi.
Ikivunjika nani wa kujibu?
Mimi hapa. Mimi.
Leo imevunjika mic hii. Umenielewa? Tunakuuliza Chris, mic imevunjika kwa sababu gani? Unasema hata mwenyewe sielewi. Watakuona una akili timamu?
Hapana. Hapana.
Nakuuliza watakuona una akili timamu?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo sisi unataka kutuaminisha nini? Bodi ya ligi na TFF kwenye Machi 8 wanatuaminisha nini?
Wale nao ni binadamu kama nyie.
Sikiliza. Umesikia?
Nakusikia vizuri ndugu yangu.
Usisimame kusema naye ni binadamu kama wewe. Ndio maana kwenye kila kitu kuna kiongozi. Kwenye kila jambo kuna kiongozi. Umenielewa? Sasa hivi hata polisi ikitokea shida hapa, wanakuja hapa kwanza wanataki. Lazima kuna mtu mmoja hapo aliyeshawishi. Watatafuta mkubwa aliyeshawishi hilo jambo litokee. Hawahangaiki na kila mtu. Umenielewa? Sasa kama bodi ya ligi walipigiwa simu, watuambie ni nani alipiga simu na alipiga simu kwa mamlaka gani? Umenielewa? Je, sheria wewe ilikuwa inakuruhusu nini? Ilikuwa inakuruhusu kupokea maelekezo ya simu na kuahirisha mchezo? Kwa sababu bodi ya ligi anasimamia kanuni zilizotungwa na vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu. Umenielewa? TFF anasimamia sheria pamoja na kanuni zilizopo bodi ya ligi. Si umenielewa? Sasa kama bodi ya ligi amekosea, TFF amechukua majukumu gani? Nakuuliza. Bodi ya ligi imekosea, TFF amechukua majukumu gani?
Umekosea kosa gani hapo? Kosa lipi?
Chris,
No.
unajua unachosha.
Ya sawa, lakini mimi nataka niambie kosa gani la bodi ya ligi.
Kwa hiyo hujaliona kosa la bodi ya ligi.
Ndio niambie nini, niambie mimi nikujibu. Umeniuliza swali. Niambie mimi maelekezo nikujibu.
Nakuuliza, Machi 8 aliyeahirisha mchezo ni nani?
Ndio. Ni bodi ya ligi.
Alikosea kukosea?
Kutokana na sababu ambazo waliziangalia na kuna kifungu kipo Kinaruhusu kuahirisha mchezo, waliahirisha.
Ngoja. Naomba nikwambie, bodi ya ligi wanasimamia, kuna kifungu ambacho kinasema kanuni ya 34 nadhani moja kama sijakosea. Not 17 nafikiri kifungu kama sio cha kwanza sio cha ngapi, kinasema bodi ya ligi ina uwezo kuahirisha mchezo kama kuna sababu za msingi. Kama kuna sababu za msingi wakajiridhisha, wanaweza kaahirisha mechi. Sasa nauliza, sababu za msingi ni zipi?
Ambazo pia hata Yanga mnazizungumzia hii.
Sababu za msingi ni zipi?
Sababu za msingi ambazo ziliahirisha Yanga wenyewe mmezikubali, na ndio maana nataka zile sababu ambazo zilisababisha zile zifanyie kazi.
Sikiliza, Yanga hajakubali. Naomba kwanza naikanusha. Yanga hajakubali. Sababu zile zote hazina mashiko. Umenielewa? Yanga angekuwa amekubali, Machi 8 timu isingeenda uwanjani. Yanga saa 11 ikwenda pale Benjamin Mkapa. Hamkuliona basi la Yanga?
Niliona.
Nakuuliza, basi la Yanga uliona ukuliona saa 11 Machi 8?
Niliona.
Uliona? Maana Yanga hakukubali. Umenielewa? Tunarudi. Wanasema sababu ya kiusalama, sababu ya rushwa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.